Disturbing you for a long time.
Yes, man of God.
It has been giving you trouble until today.
Yeah.
Is it true?
Yes, true, man of God.
Eating sometimes you feel like as if you have to vomit.
Yes, man of God.
Can you say prophesy?
Prophesy.
Another problem that you have is stagnation. Why you are stagnated, so they do, when you are young, they took soil where you stepped, they saw your star. They took the soil where you stepped, and then they bound you in a pot. So because of this, you are so much stagnated.
I'm stagnated. I'm earning over 70,000, but nothing.
Whatever ulcers you have today, I remove it in Jesus' name. I remove it in Jesus' name. Say Ororo.
Original.
Power.
Ororo. Kamata yeye.
This is prophetic deliverance.
I remove the ulcers.
Amen.
I remove it, I remove it, I remove it. I remove the ulcers. Father, I set him free. In Jesus' name, you are free. But God is telling me you're going to make it in life.
Amen.
So after this service, God is giving you speed in your life.
Amen.
I'm going to count 7 steps.
Yes, man of God.
When I start, this power going to carry you to move you forward 7 steps far away in your life.
Yes, man. Yes.
Then unaenda mbele step 7.
Amen.
Counting 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
It is time for supersonic speed. Our brother is receiving his speed.
Kwa wale wamesikia ushuhuda yangu nikishuhudia, nimesema nilikuwa mnabii wa uongo, na manabii wa uongo huwa wanajuana. Vivyo hivyo manabii wa kweli huwa wanajuana. Na nikawa ninakupatia mfano nikakueleza, ukitaka kujua manabii wa uongo waangalie wakati pia wana marafiki wao, utaona pia wanakuwa ni wale manabii wa uongo. Kwa hivyo leo nataka tushiriki kwa haraka sana, ni njia gani huyu mtumishi aliyeanza akiwa mtumishi wa Mungu mzuri na kwa misingi mzuri, na baadaye akacompromise au akaingia kwa unabii wa uongo, ni kwa njia gani ameweza au amefanikiwa kuweza kutabiria huyo kijana ambaye alikuwa anamtabiria ama huyo mtu. Kitu cha kwanza nataka uelewe, huyu mwanaume ambaye alikuwa anatabiriwa na Manyuru ambaye nimekueleza alikuwa mtumishi wa Mungu mzuri kwa misingi yake. Kitu ambaye wamefanya kijana huyo ni kulipwa, alilipwa naye, na wakawa wamepanga vile atakuja kutabiriwa. Na utajua aje? Kitu cha kwanza nataka uangalie baadhi ya hizi vitu. Utaona kanisa yote ya manabii wa uongo huwa inakuwa na noise ama zile kelele za kuamsha au za kuchochea watu ili watu waamini zaidi. Kwa mfano, utamsikia anauliza washirika wake, can I prophesy? Na hiyo inakuanga ni baadhi ya grade lights ambayo manabii wa uongo huwa wanakopiana na huwa wanatumia vitu kama hiyo. Naye washirika wanamwambia prophesy papa, ama wanamwambia prophesy, na wakati wanamwambia hivyo ndiye anaanza kutabiri. Lakini sasa nature ama uangalie njia ya hiyo unabii. Huyu mtu aliyekuwa anatabiriwa, yeye ni kuambiwa, alikuwa anaambiwa, I see stagnation, your star been bound in a pot. Yeye ni kuambiwa, hata apewi masaa ya yeye kuzungumza au ya yeye kujibu hayo mambo. Kwa hivyo unabii wa aina hii inakuanga ni mtu ambaye amepangwa na ameambiwa kila kitu nitakachokuambia wewe itikia, wewe kubalia, na unaongeza kachumvi kidogo. Kwa mfano, ninaona ukiwa mtu ambaye una mafanikio mingi, lakini shida yako katika maisha Ilianza wakati ulikuwa na ule mwanamke wako wa kwanza, na baada ya wewe kuwa na huyo mwanamke ndio kazi yako ilianza kusambaratika. Yes papa, mtu anaitikia. Na baada ya hapo ukafungua biashara ya kwanza ikaisha, ya pili ikaisha, naona hata ya tatu ikaisha. Yes papa, what man of God, kila kitu nasema ni kweli, it is true papa. Na baada ya kufungua hapo ukawachana na huyo msichana na ukapatana na msichana mwingine na bado ndoa yenyu ikasambaratika. Yes papa. Sasa ye ametrainiwa kwa hapo, kwa kutrainiwa au aliyopewa hiyo kazi, ye ni kuitikia na kufuata mwongozo. Na sasa utaangalia, utaona kanisa hiyo yake inakuwa na sarakasi nyingi, maana sasa wanadamu, maandiko yanasema katika kitabu ya Timotheo wa kwanza, hiyo kizazi watakuja hawatasikiza mafundisho ya kweli, maana watajitafutia walimu wenyewe. Hao wenyewe ndio watatafuta walimu wale wanataka kuambia ile kitu wanataka kusikia. Ndio utaona sasa wakati anafanya sarakasi nyingi kwa ibada, kama huyo mtu kumwambia mambo ya speed anointing, vile atapokea speed, na anaanza anamwambia anahesabu step 1 mpaka 7, hata kabla hajafika 7 anaanza kukimbia na anakimbia na anakimbia na anakimbia. Sijui kama umewahi jiuliza, kanisa zote za manabii wa uongo, ama umewahi ona jambo hili, huwa linakuwa na hizo sarakasi, vitu ambazo they are so enticing, vitu watu wanapenda na wanataka kuzisikiza. Na hizo kanisa zinakuwa na udhaifu moja, huwa hazina misingi ya neno. Na ndio naona ndio watu wakuje kwa hizo ibada, inabidi watu wakaribishwe kwa ibada fulani ndio wakuje. Na ndio maana nikasema hizo ibada zimegeuzwa na kuwa ibada ya sanamu, kwa sababu watu wakija hawakuji kwa ajili ya Mungu, wanakuja kwa ajili ya hiyo ibada. Kwa hivyo ni ibada imewaleta au ni ibada imewaita. Ibada kwa mfano ya Lord's Table au ibada fulani, pengine healing pool au ibada fulani zingine unazisikia za altar dedication na vitu mingi ambazo wanaziita. Kwa hivyo nia na madhumuni ni kukampeinia hizo ibada ndio ili ziwe popular. Na utasikia hata ushuhuda, watu wanapotoa ushuhuda, utasikia mtu anasema kwa hiyo ibada ya Lord's Table nilipokuja, niliposhiriki hiyo kikombe, baraka yangu ama kazi yangu ikafunguka. Kwa hivyo kitu wanafanya ni nini? Wanatumia campaign, wanakampeinia hiyo ibada ndio ili iwe na mvuto. Na unajua media iko na power ya kuattract na kushika mawazo ya watu sana. Na kitu cha uongo kikishindwa kikisemwa sana huwa kinafananishwa na ukweli. Kwa hivyo changamoto inatokea wapi kiroho? Ni wakati watu wanainamishwa ama wanafanywa kupitia mafundisho potovu kuamini Mungu hivyo ndio anafanya kazi na si hivyo vile Mungu hufanya kazi. Na mimi nakumbuka nikiwa mnabii wa uongo, tulikuwa na ibada inaitwa Oil of Joy. Na hii ibada tulikuwa tunaikambinia mwezi mzima kwa ibada zetu, na tulikuwa tunapeana hiyo mafuta mara moja. Na hiyo mafuta tungesema ni siku ya kupeana, watu walikuwa wanaichukua sana. Kwa nini? Sababu tumeipea campaign kupitia ushuhuda, watu kutukuza na kusifu hizo ibada. Kwa hivyo watu wakija wanakuja kuchukua hiyo mafuta au wanakuja kwa hiyo ibada kwa sababu ya vile wamesikia watu wanatendewa miujiza. Na kitu tungefanya, tungetafuta watu wawili ama watatu, tuwalipe, tuambie wakuje watoe ushuhuda. Na hiyo ushuhuda tunahakikisha tumeitia nguvu. Kwa mfano, mimi nilikuwa na mtoto mgonjwa, na mtoto wangu mgonjwa alijaribu kutibiwa ikashindikana. Na nilipokuja nikachukua hiyo mafuta nikaanza kumwombea siku 7 hata zikuisha. Mtoto wangu huwa aanguki, ugonjwa ilisha, na amesoma siku hizi hata kwa shule amekuwa namba 1. Kwa hivyo ni kuchukua muujiza na kuitunga ili watu wakiisikiza wavutiwe na hiyo mafuta. Kwa hivyo watu hawavutiwi na Mungu na neno la Mungu tena, ni mafuta. Na ndio maana nimetumwa nitangaze, huyu mtumishi asiporudia Mungu na kutubu na kurudi kuambia watu uovu na mahali alipotezea njia na kurejea kwa Mungu, ni Mungu mwenyewe atamwaibisha, na Mungu mwenyewe ndiye anaenda kumhukumu, na mtaenda sana. Maana hukumu ya Mungu inakuja kwa manabii wote wa uongo East Africa, Afrika na dunia kwa ujumla. Kwa hivyo shiriki video hii wafikie, watubu kabla hukumu haijaanza, maana hukumu na moto wa Mungu imechamka.